Karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Alhamisi tarehe 17 Disemba mwaka 2020. Tumesoma mistari 24 ya kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Tumeona kisa kimoja kikubwa cha Ibrahimu. Ni kisa maarufu hata Wakristo wasiosoma Biblia zao na ndio walio wengi huwa wanajua kwamba Ibrahimu alitaka kumtoa mwanae Isaka. Kwa hiyo hicho walishakisikia lakini hawajui kipo sura gani na hawajui ujumbe. Yani kwao ni kusikia tu hizo habari. Lakini tumesoma hicho kisa na tunajifunza mambo mengi, tunajifunza hoja nyingi tu kama 6 7 hivi. Ambazo ni muhimu katika maisha yetu. Hoja kubwa kabisa tunayoona tunajifunza kwamba Mungu huwajaribu wacha Mungu wake. Mungu huwajaribu. Hili jaribu alilopata Ibrahimu sio jaribu la kishetani. Leo hii watu katika tu kujiaminisha au sijui walisoma wapi au walisikia wapi, wanaamini kwamba majaribu kutoka kwa shetani. Kuna majaribu ya Mungu na kuna majaribu ya shetani. Tunaona tofauti zao. Na kitu kama hicho kinafaa kabisa, ni kitu muhimu sana. Lazima tujue tunajaribiwa wakati gani na Mungu na wakati gani na shetani. Lakini wacha Mungu wa Mungu wa kweli wengi hujaribiwa na Mungu mwenyewe kwa sababu ndiye mwalimu wao, wako upande wake. Wakati mwingine shetani anaweza kukosa hata namna ya kuwafikia mpaka aende kaombe kibali kwa Mungu kama alivyofanya kwa Ayubu. Ayubu alikuwa mcha Mungu, hakuweza kwenda kujaribu mara moja, ilibidi aende kuomba kibali. Hata lakini kwa watu wake ambao washamchagua anaenda tu anawafanyia anavyotaka. Kwa hiyo tutaona kwamba Mungu huwajaribu wacha Mungu wake. Na lengo kubwa tutaona kwamba ni kutaka kuwakuza kutoka katika utukufu kwenda utukufu. Leo hii watu wanapenda kukuzwa kutoka katika imani mpaka imani, utukufu mpaka utukufu, lakini hawataki kusikia habari za kwamba mtu anapitia katika majaribu. Na wakishasikia tu jaribu, wanasema ni la shetani. Sawa, tutaona tofauti ya haya majaribu aina mbili. Hem tuende katika kitabu cha hoja ya kwanza ndio hiyo, ni kwamba Mungu alimjaribu Ibrahimu au Mungu huwajaribu wacha Mungu wake. Tusome mstari wa kwanza anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, alimjaribu Ibrahimu. Kwa hiyo tunasikia ni neno la waziwazi. Mungu ndiye anayemjaribu Ibrahimu. Lakini wanakuambia majaribu ni ya shetani. Hilo jaribu lako ni ya shetani, lakini kimsingi kuna majaribu ya shetani na majaribu ya Mungu. Haya ni majaribu ya Mungu. Akamwambia yeye Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia. Mistari ya kwanza tuambia kwamba Mungu alimjaribu Ibrahim. Hebu tuende katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 6. Mlango wa 6 Mathayo ndio Mungu Kristo alitupa mfano. Hajasema mwende mkasali namna hii, hapana, alitoa mfano, akasema maombi yenu yafuate mfano kama huu. Kama huu. Anasema katika ile inayoitwa sala ya Bwana au wengine wanaita Baba Yetu, inasema katika ule mstari wa 13 anasema hivi: katika kuomba anaomba utupe riziki zetu, ufanye majina ufalme wako uje na nini. Na hiyo tushafundishwa ndivyo Mungu, tushasoma hii sura. Mungu anatutegemea tuombe katika mfumo kama huu. Na huu ni mfano tu. Lakini mstari wa 13 anasema usitutie majaribuni. Unaposema yani unaomba Mungu asikutie majaribuni. Lakini leo hii Mkristo hajui kwamba kuna majaribu ya Mungu. Akishaona tu tatizo limempata anajua tayari shetani ameshaingia, anaanza kukemea. Unaweza kumkemea Mungu ujue. Unaweza kumkemea Mungu. Hapa Ibrahim angeweza kutoka, toka shetani, unataka nimwe mtoto wangu nile Bwana Mungu toka. Lakini hapana, alikuwa na tabia, alikuwa anajua sauti ya Mungu. Alikuwa anajua sauti ya Mungu. Kwa anasema usitutie katika majaribu lakini utuokoe na yule mwovu. Badala ya Mungu kwa sababu mara nyingi, wewe niseme ukweli. Mungu anapotutia katika majaribu, shetani yuko pembeni anataka kutumia hiyo nafasi ili kusudi tuanguke. Na majaribu, neno majaribu ni kama kwa Kiingereza inaitwa testing. Testing ni mtihani, ni jaribio. Mtu yeyote, mwalimu mmoja, Kristo anasema mimi ni mnaniita mwalimu na ndivyo nilivyo. Sasa ni mwalimu yupi ambaye hatoi majaribio kwa wanafunzi wake? Hayupo. Kuna maelimu yapo na vyuo vya uongo uongo vingi, watu wanaenda wanasoma akimaliza anakabidhiwa tu cheti. Hiyo sio mtihani, hilo sio somo zuri. Lazima kuwepo. Sasa kama Mungu tunamuita mwalimu, kama Kristo tunamuita mwalimu, na ni hakuna mwalimu asiyetoa majaribio au mitihani. Majaribu wakati mwingine tunaita mitihani, anasema napitia katika mitihani. Kwa hiyo tunapoona tumejaribiwa, wakati mwingine lazima tuwe wepesi. Lakini tuseme ukweli, Mungu hajishughulishi na kuwajaribu wasio wacha Mungu wake. Kwa sababu tayari wanamjaribu anawatosha. Ni shetani. Kwa hiyo Mungu naye anaangalia anasema hawa wacha Mungu wangu wakikaa hivi hivi kwa muda mrefu shetani hawagusi. Mimi nimewalinda. Halafu hawana kajaribu kidogo, ni rahisi kujisahau. Kwa hiyo anampitisha katika majaribu. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ukiwa unakaa vizuri na Mungu. Soma unasoma kama okay, unaweza kusema nitajuaje kwamba nakaa vizuri na Mungu? Nasoma sura moja ya Biblia angalau mara moja kila siku. Kiukweli, kwa sababu neno la Mungu ndio uhusiano wetu mkuu na Mungu. Okay, mtu anasema naomba nafanya nini? Hapana. Hata watu wasiomcha Mungu wanajua kuomba sana. Wanaomba kweli kweli. Lakini kipimo cha Mungu anasema mimi sikuambia kitu kingine, niliwaambia uwasikilize sauti yangu. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Kama unaona kwamba unakula neno la Mungu kila siku, hicho ni kipimo kwamba uko katika uelekeo wa kumtafuta Mungu. Dunia itakuja, itaingia, itatoka, lakini uko katika mwelekeo mmoja wa kumtafuta Mungu. Sasa ukiona uko vizuri na Mungu katika eneo hilo, haina maana kwamba utendi dhambi. Hapana. Dhambi tunatenda, lakini katika ukamili, katika picha kubwa unamtafuta Mungu, uko katika uelekeo wa Mungu. Unasoma angalau neno la Mungu sura moja kila siku, na sio ya kuokota kwamba leo unasoma sura moja Zaburi 23, hapana. Unasikiliza sauti ya Mungu kwa mtiririko mmoja, yani maana yake uko katika mfatano fulani. Sio leo umeingia na mguu wa kushoto, leo umeingia na mguu wa kulia, leo umefanya nini, hapana. Una sura moja ya kitabu kimoja siku kwa siku, siku kwa siku. Ni kipimo kikubwa kizuri cha kumtafuta Mungu kweli kweli. Sasa ukiwa katika hali hiyo alafu kaona unapitia katika majaribu. Majaribu tunapitia ni nini? Ni mambo kutuendea vibaya. Ni maisha kuwa magumu. Wakati mwingine ni hali ya kuona kwamba dunia inakusonga, vitu vinakuwa haviendi vizuri, unapungukiwa, una njaa, una shida, au wakati mwingine huna hivyo vyote lakini una matatizo mengine. Hapo ni rahisi kusema kwamba ni majaribu ya Mungu. Kwa sababu tutaona huko mbele, tutaona majaribu ya shetani yana tabia gani. Watu wanataka kuona kwamba hata katika kumwomba Mungu, lakini majaribu ya Mungu sidhani kama kuna mwanafunzi yoyote anayesema hata level ya juu zaidi au ya chini ambaye anasikia raha kila wakati wako kwenye wana mkaeni chini kuna mtihani, kuna maswali 100 mkafanya. Mtihani tulikuwa wakati tunasoma tulikuwa tunaita a necessary evil, yani kitu kibaya lakini ambacho hakiepukiki. Lakini kama mtu angekwambia kwamba upige magoti uombe, ungesema naomba hiki kikombe, huu mtihani uniepuke. Hata kama una uwezo kuufaulu. Yaani sio mzuri. Sio kusema kwamba hapana, sio kwamba ni mbaya kwa lakini utakuja katika hali fulani ya tension ngumu ya kutolala, kutokufanya mambo, yani unaacha mambo mengine unahangaika na mtihani peke yake. Kwa hiyo ndio Mungu anasema tukumbuke kumuomba asitutie katika majaribu. Tuingie katika, na Mungu mwenyewe ndio tabia yake. Atatutia katika majaribu kipindi fulani afu anasema aliwaambia anasema mtatiwa, wakati mwingine anamtuma shetani anasema mtajaribiwa kwa muda wa siku 10, anawaambia, lakini anasema kuweni wavumilivu. Nenda some katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2. Mungu anajua ni muda gani atatujaribu. Anakuambia siku 10. Hapa Ibrahim inaonekana ajaribiwa kwa muda mfupi tu wa siku 3. Siku 3. Hebu twende sehemu nyingine. Hebu twende katika kitabu cha Marko tusome kidogo. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunaangalia majaribu ya Mungu. Tukiangalia haya aliyomjaribu Mungu aliyomjaribu Ibrahim, lakini tuangalie sasa katika maisha yetu. Tusome habari za majaribu haya. Tusome kutoka katika kitabu cha Marko mlango ule wa 14:38. Biblia inasema hivi. Marko 14, itabidi twende haraka hii sura kidogo na mambo mengi. Marko 14:38 Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Hoja nyingine tunayojifunza hapa kubwa ni kwamba wakati tumejisahau, wakati wa udhaifu wa kiroho, wakati wa kupumzika kiroho, uwezekano wa majaribu kuja ndio huo. Anasema kesheni, manake tunaposema kesheni, unaweza kuniambia kwamba mtu akikesha baa hajalala. Unafikiri kukesha Mungu anaposema ni kukaa macho hivi? Kwa sababu watu wanakesha baa, wanakesha kasino. Huwezi kuniambia kwamba sasa hawa wako macho. Hapana, hawa wamesinzia kiroho. Kesheni haina maana kula. Leo hii watu wanakuambia makanisa mengi ya kiroho wanakuambia kukesha ni kukaa macho. Hapana. Wale walinzi wa usiku unaweza kuniambia kwamba wako macho kiroho? Wanaolinda mabenki, wanaolinda sehemu mbalimbali. Hapana. Kwa hiyo Mungu anaongelea kukesha kiroho. Kukesha kiroho ni kuwa uko macho kiroho. Unajua unaisikia sauti ya Mungu, uko macho unasikia. Kuna watu wamesinzia. Mungu anasema kila siku kwenye neno lake watu hawasikii kwa sababu wamesinzia. Huwezi kusema hawa watu wako macho. Hata kama atalala atakaa siku tatu hajasinzia. Huyo mtu hajakesha, hayuko macho kiroho, hajakesha kiroho. Kwa hiyo Mungu anasema kesheni na muombe. Maana yake ni vitu ambavyo vinaenda pamoja hivi. Uko macho kiroho, sikia sauti ya Mungu. Mtu ambaye yuko macho ni mtu ambaye anasikia. Kwa lugha nyingine anayesikia neno la Mungu, ndiye anasoma neno la Mungu, huyo mtu kwa macho. Ni msikivu. Na juu yake ongeza kuomba ili kusudi katika hicho kipindi, kinyume cha kipindi hicho ambacho hamjafanya hivyo, uwezekano wa kuanguka katika majaribu ni mkubwa. Naomba hili tulichukue. Tulijue kwamba majaribu mengi yana uwezo wa kuja wakati tukiwa tumepumzika kiroho, hatuko makini sana. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango. Lakini pia Mungu anasema kwamba Wakorintho wa kwanza mlango tufungue Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Mungu anatuambia katika haya majaribu hawezi akatupa jaribu linalotupita uwezo wetu. Kwa mfano, Mungu anaweza katupisha katika kipindi cha upungufu wa chakula wa nini, tukawa na njaa, tukawa na matatizo, lakini hata kuruhusu mpaka ufe au udhurike. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10, anasema mstari wa 13 anasema hivi: Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile lililo kawaida kwa wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Nafikiri ndivyo ilivyotimia kwa Ibrahimu. Ibrahimu alijaribiwa, tutaona anaambiwa mtoe mwanao, hakuna mbadala, hakuna nini, lakini Mungu akatoa mlango, akafungua mlango mwingine. Kwa hiyo wala hakumwambia kwamba okay, sasa tulikuwa tunaenda kumtoa mwanao pekee, sasa nimekwambia humtoi tena, rudini. Hapana, alitengeneza mlango, alitengeneza kafara, kondoo wa kuteketezwa. Tena sio mwana kondoo, alileta kondoo dume kubwa. Kwa hiyo Biblia inasema pamoja na kwamba Mungu kwa wakati fulani atatupisha katika majaribu kama alivyomjaribu Ibrahimu. Lakini hawezi akatujaribu kupita kiwango tunachoweza kushinda. Tukupita kiwango tunachoweza kushinda. Kwa hiyo anajua hilo nalo. Na kila mtu anapewa jaribio. Ni sawa hivi unaweza ukampa mtoto wa darasa la kwanza, ukampa mtihani wa darasa la saba? Hapana. Mungu anatuona. Wakati mwingine ni kipimo chetu cha imani. Ili jaribu aliyompa Ibrahimu, mimi na wewe yamkini lingetushinda. Kwa hiyo hawezi. Yamkini ndio sababu limejaribiwa kwa mtu mmoja tu, Ibrahim baba wa imani. Kipimo chetu cha kushinda majaribu ni kiwango chetu cha imani. Na kiwango chetu cha imani ni kiwango cha neno la Mungu lililojaa mioyoni mwetu. Basi. Anasema imani inakuja kwa jinsi ya kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Biblia ya Kiswahili inasema si neno la Kristo. Mungu ndio ni Kristo, sawa. Lakini ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kujaribiwa kwetu hakuwezi kupita kiwango chetu. Mungu ana taarifa, anajua. Mungu sio hafanyi hivyo kwa ajili ya kutuumiza, anafanya hivyo. Ni kama mtu unapompa mtihani, mwalimu anapotoa mtihani, hana lengo waumie, anataka waweze vitu vizuri viweze kuzaliwa katikati yao. Waweze kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Wakati mwingine unapokaa katika hali ile ile muda ule ule wakati Mungu anaona imetosha sasa. Huyu mtu amekaa katika hali hii, amekuwa katika upungufu huu, ameugua katika kiwango hiki, ngoja nimpitishe kwenye mtihani, amalize aingie darasa linalofuata. Kwa sababu huwezi kuingia kwenye darasa jingine mpaka upitie mtihani kama umeshinda au umeelewa. Amina. Yes. Okay, twende sehemu nyingine nasema kwa hiyo kimsingi Mungu pia hapendezwi na majaribu ya wacha Mungu wake. Nadhani hata mwalimu anayejaribu wanafunzi siku za mtihani yeye mwenyewe anaona hiki kipindi inabidi niwe makini, hapa kuna watu wa kuanguka. Sio siku za kawaida hizi. Kwa hiyo naamini hata siku Ibrahim anajaribiwa Mungu alikuwa macho sana. Kwa hiyo tuende katika tufafanue hoja zaidi kwa kutumia neno la Mungu. Tuende katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa kwanza mpaka mlango wa kwanza mstari wa pili tu. Mwanzo pale. Yakobo 1. Unajua ni vizuri tujue Biblia yetu. Wakati mwingine mtu anaweza akakusomea mstari kama huu akasema Mungu hajaribu watu. Sasa huku tena Mungu amemjaribu Ibrahim. Sasa Mungu anafanya nini sasa katika haya? Hem tusome. Mstari wa pili anasema hivi, ndugu zangu hesabu, msikia mstari muhimu sana. Yakobo 1:2 na 3 anasema hivi, ndugu zangu hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwanza tuanzie hapa. Hesabu kwamba ni furaha. Huu mstari ni rahisi kuelewa, kuukubali. Tusome tena, anasema hivi, ndugu zangu hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mimi nilikuwa nadhani kama mwanafunzi ni makini, siku ya mtihani anasikia raha kwa sababu anaona yuko anatoka kwenye hatua ya nyuma anaenda hatua ya mbele. Ndiyo sio? Ndicho neno la Mungu inasema. Anasema mnapoangukia katika majaribu, lakini nakuhakikishia Wakristo karibu wote na hiyo michungaji yao na hiyo kabila zao zote. Huu mstari wataona akisikia kupitia kwenye majaribu anaona ni kama Mungu amemwacha, ni kama sio kweli. Kwa sababu haamini kila neno la Mungu. Wakristo wanaamini maneno ambayo yanawashawishi akili zao. Yaani maneno ambayo akili zao zinapendezwa nayo ndio wanapenda kusikia. Kwa hiyo kama mstari kama huu akiusikia ama ataukataa ama hataki usoma. Atakwambia mimi nataka Zaburi 23. Bwana ndiyo mchungaji wangu. Ndicho juzi niseme tena nishaisema. Niliandika orodha ya mistari ya warokole. Ilikuwa minne na nikagundua kwamba niliwapunja kuna na watano. Ni samahani warokole mnaonifuatilia. Mna mistari na mwingine umeongezeka. Kuna watano wa Wafilipi 4:13 na yaweza yote katika yeye anitie nguvu, na hawajui maana yake hata kidogo. Kwa sababu kabla ya huo mstari wa Wafilipi 4:13 Paulo anatoka kusema, anasema mimi ninajua kuishi katika majaribu pia. Yaani kwenye majaribu nimesimama na hata wakati sipo kwenye majaribu nimesimama pia. Anasema ninajua kudhiriwa, najua kuinuliwa. Najua kuwa nacho, najua kuwa kukaa katika upungufu na kukaa katika shibe. Vyote navijua. Anasema sasa ninaweza yote hayo. Yaani la huku naliweza na la huku naliweza katika yani tie nguvu. Wakristo huku nyuma alikotokea hawajui hao. Hao wanaitwa Wakristo by the way. Sijui kama ni Wakristo kweli. Mkristo ni mtu aliyemwamini Kristo. Lakini kusema mimi ni Mkristo kwa kujibatiza haina maana. Kwa hiyo huu mstari tuliosoma anasema hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu mbalimbali. Na tena sio jaribu moja. Unaweza ukapitia kwenye majaribu ya ugonjwa. Ninakuhakikishia kuna watu wengi waliambatana na Mungu katika kuugua kwao. Mimi na mtumishi nafikiri tulikutana nao. Juzi kwa tunajiuliza, tumepeleka injili pale siku ya Jumamosi. Watu waliopokea injili ni watu waliokuwa ama anaumwa ama anauguza. Sasa unaweza kuniambia kwamba kwa Mungu Biblia inasema mtu anapolikiri jina la Kristo, anapoandikishwa katika ufalme wa mbinguni, inakuwa ni furaha mbinguni kuliko watu 99 wasiotaka kubadilika, wasiotaka kugeuka kumtafuta Kristo. Sasa kama mtu mmoja anaifurahisha mbingu pale anapomgeukia Kristo. Maana yake anapomkiri Kristo amelipokea neno la Mungu. Tuliwapata wawili siku hiyo peke yake. Hata wawili tu. Je, hata kama itapatikana kwa gharama ya majaribu au ugonjwa ndani ya ile nyumba, si jambo jema mbele za Mungu?
Ni jambo jema mbele za Mungu. Na pia uzoefu unaonyesha kwamba watu wanaopitia katika hali ya neema milele ni watu wa kidunia dunia. Mtu wa Mungu lazima apitie katika mitihani. Mtu wa Mungu anapitia katika mitihani. Mtu wa Mungu asiyepitia katika mitihani, huyo sio mtu wa Mungu by the way. Hebu nihesabie mitihani aliyopitia Daudi. Alitafutwa na Sauli miaka karibu yake yote mpaka Sauli anakufa. Baada ya hapa alikuwa na maadui wengi. Ukisoma zile Zaburi unaweza kujua hivi huyu Ayub Daudi alikuwa mfalme wa namna gani? Mbona analala anasema godoro langu limegeuka kuwa machozi na ni mfalme. Hivi mtu unalia wakati huna matatizo? Lakini alikuwa mfalme mwenye kupitia majaribu. Kristo alipitia katika majaribu. Alijaribiwa pia na shetani. Yohana Mbatizaji, Paulo anasema niyapitia yote. Lakini leo hii watu kuna mpuzi mmoja anaitwa Bushiri anatafutwa na serikali ya Afrika Kusini. Muda wote ni kuvaa masuti yake na kukaa kama yuko kwenye kama ma celebrity wale yuko hivi na watu wanakuambia amina baba. Hayo ni uongo huo. Na hata hayo hizo kesi anazopitia sio za majaribu, ni za wizi. Ameiba fedha South Africa. Akakimbilia Malawi. Sasa wako wanakubaliana kumsaidia ama taifa mawili yana urafiki. Malawi ni mmoja ni baba yake mwingine. South Africa ni baba yake Malawi. Hata kama Malawi alikuwa huru mapema mwaka 64, South Africa baadaye. Lakini lazima msikize South Africa. Wanamrudisha yule mpuuzi kule kwenda kuhukumiwa. Na by the way ni dunia kwa dunia. Kwa hiyo inawezekana hata akatoka salama tu, haina shida. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapita katika majaribu. Mungu anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Nani yuko tayari kukubaliana na hili neno? Afya yako unamcha Mungu, nasoma neno la Mungu asubuhi. Sasa usije ukasema kuna watu wengi, niseme hili. Anapata mapigo ya Mungu, anapata mapigo ya dunia, anapata mapigo yanayotokana na maisha ya dhambi. Kila dhambi, kwa mfano mtu anayekunywa pombe kesho yake lazima ataugua kichwa. Atafute dawa ya mkini aende na hospitali kabisa. Sasa mapigo yale yanapompiga anakuambia ni kwa sababu ninapitia kwenye majaribu. Hapana. Lazima tujue kwamba tunamtafuta Mungu, tunasoma neno la Mungu, tunaenenda sasa na neno la Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Je, unapendezwa na amri za Mungu? Ukiona uko katika hali hiyo, alafu kaona mambo hayaendi, ufurahie sasa najihesabu furaha tupu kwa sababu haya majaribu sasa sio ya shetani, sio ya dhambi, ni ya Mungu mwenyewe. Nani anaweza kusema kwamba hili fundisho tulilotoa hapa halieleweki kutofautisha majaribu ya Mungu na majaribu ya shetani? Nimetoa kanuni moja ambayo ukiikariri tu inakutosha. Unasoma sura moja ya Biblia kila siku kila siku kwenye kitabu kimoja unakimaliza unaenda kingine, alafu maisha yako yanaendelea kukataa. Unajua kwamba ninapitia katika mitihani ya Mungu. Au Mungu bado yuko ananifundisha, sijafikia hatua sasa ya kupita ya kufanyishwa mtihani. Bado niko katika ugumu wa kusafishwa, bado niko nasafishwa. Hiyo kanuni ni rahisi sana. Hiyo ni kanuni, lakini kusema kwamba sijui ninamwomba Mungu, kumwomba Mungu ni kumwambia matatizo yako. Mungu anataka kwanza umsikie yeye. Anasema katika kitabu cha Petro wa kwanza, ili litakiwa liwe ni somo la Jumapili la kujitegemea. Sijui kama nishawahi kulifundisha au liko kwenye mpango wa kufundishwa. Petro wa kwanza 1:6 anasema hivi. Petro wa kwanza 1:6 anasema, twende haraka, mistari mingi mingi ni mingi kwa kweli. 1:6 anasema hivi. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu namna hii, majaribu ya namna mbalimbali. Ili kwamba kujaribiwa kwenu, kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunua kwake Yesu Kristo. Unaona kwamba Petro anaongelea jambo lile. Anasema mnatakiwa mfurahi, mnafurahi katika kujaribiwa kwenu. Sina haja ya kuifafanua hiyo, nina haja lakini sina muda kwa kweli kwa sababu sura hii ni ndefu na ina mafundisho mengi. Wakorinto wa pili mlango ule wa 4 anasema hivi. Wakorinto wa pili 4 na tutamalizia, sijui tutapata muda kwenda huko lakini Wakorinto wa pili 4 anasema 17 anasema hivi. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Dhiki ni kipindi cha majaribu.
Na huyu anayeongea ni mcha Mungu. Huyu ni Paulo. Anaongea pamoja na kundi la kina Timotheo, kina Barnaba, watu wa Mungu. Anaongea na kanisa la Mungu vile vile. Hawa ni watu wa Mungu. Anasema sasa tunapopitia katika dhiki yetu, anasema kwanza ni muda kidogo. Mungu anasema anajua muda wako wa kujaribiwa. Biblia tumeona tumetoka kuona kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu kupita kiwango chake cha uvumilivu cha kushinda. Na mwalimu mbaya, kuna walimu wabaya anatoa mtihani watu wote washindwe. Huyo sio mwalimu mzuri. Mungu hawezi kama mwalimu wa namna hii. Kristo anasema mimi mwalimu wenu, lakini hawezi kama mwalimu wa namna hii. Kwa hiyo anakuambia maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda kitambo tu. Hem, tuende katika kitabu cha Ayubu na tufunge labda sijui hoja hii tutakuwa tumeifunga. Bado. Hii hoja inaendelea. Twende Ayubu 20. Ayubu kitabu kizima chote unaweza kusoma hizi habari, lakini tusome Ayubu sehemu chache tu. Tusome Ayubu 23. Kitabu cha Ayubu 23:10 anasema hivi. Na huu mstari mzito, yamkini unaweza kusema naomba huu mstari ndio tuondoke nao kama mstari mkuu, japo yuko mingi. Ayubu 23:10 anasema hivi. Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Unaona? Dhahabu ni kitu kizuri. Dhahabu ni kitu kilichotakaswa, kisafi. Kinatakata, kinang'aa, kina mng'ao. Anasema sasa kwanza Mungu anajua njia tunayopitia na kuhakikishia kila sehemu tunayopita. Biblia inasema hata unywele mmoja hauanguki isipo Mungu akiwa anajua, akiwa ameruhusu vile vile. Ayubu anajua kwamba njia anayoipitia Mungu anaifahamu. Na hana shida. Anasema na ninajua kwamba akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu, yani nitatoka nimetakasika zaidi. Nitatoka nimetakaswa zaidi. Mtu ende katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 3, Biblia inasema hii hoja labda nifupishe maana ni somo zima. Bado tuko kwenye mistari miwili ya kwanza ile, kwa hiyo na tuna mistari 24, kwa hiyo mtanielewa kwamba nitabidi kidogo nisonge mbele sasa. Mithali 3:10 Biblia inasema Mithali 3, okay. Mithali 3:10 tuache. Okay. Okay, tusome Mithali 3. Anasema ndipo gara zako, mstari wa Mithali 3:10 anasema ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Unaona Mungu pia unaona kwamba kuna kama baraka imeletwa hapa. Yaani Mungu anapenda, anataka kutujaribu pia katika vitu vyetu. Anasema iwapo utafanya hiki hiki na hiki ndipo gara zako zitakapofurika. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunajaribiwa, mbali na kwamba tunakuzwa kiroho, tunakuzwa kiimani, lakini pia anaweza kutujaribu ili kusudi hivi tuseme kwa mfano mtu unataka kuwa na kufanya biashara na mtu. Mkafanya biashara mara ya kwanza labda hela kidogo 30,000 50,000. Akawa mwaminifu, mkafanya na vingi ikafika laki, akawa mwaminifu. Utashindwaje kwenda mpaka 500,000? Sasa anachosema kwamba ndipo siku nimeanzia tu hapo katikati, lakini nyuma anaonyesha kwamba tutakapokuwa tunatembea na Mungu, tunamcha Mungu, anasema sasa ndipo na mambo yetu yatakapokuwa mazuri, kwa maana kwamba akisema gara zako zitafurika vitu na divai mpya. Hem tuende katika kitabu cha okay, ngoja labda tuishie hapa. Tuishie hapa, lakini labda tuangalie hoja moja. Turudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 pale. Kuna vitu vingi nimeamua tu niviache kwa sababu muda umeenda sana. Bado hatujamaliza hoja nyingine katikati. Hem tuende katika Mwanzo tusome mstari ule wa 12 na 15 na 12 pale mbele. Anasema Mwanzo 12 anasema hivi. Akasema usimnyoshee kijana wako kijana mkono wako wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa Unamcha Mungu iwapo hukunizuilia mwanao mwana wa pekee. Ibrahimu okay, twende mstari wa 15 anasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema nimeapa kwa nafsi yangu, nasema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 17, katika kubariki nitakubariki. Unaona kwamba tunaposhinda majaribu, tusipomnenea Mungu mabaya, au kuna watu wengine akipitia katika majaribu anaachana na mambo ya Mungu. Anaweza kaamua kabisa kaenda kwenye waganga wa kienyeji. Mtu ni mcha Mungu anapitia katika jaribu la ugonjwa, anaona Mungu hatoshi. Anaachana na Mungu, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Amina. Mtu anapitia katika jaribu labda la kiuchumi, mambo yamekuwa magumu. Mtu anamwambia wewe unaweza kaanza na kamtaji ka 10,000 twende wakatakupa hiki hiki na hiki na hiki, maisha yako yataenda vizuri. Anaachana na Mungu. Lakini ilikuwa ni majaribu ya Mungu na mara nyingi itakuwa ni hivyo. Au majaribu tu ya matatizo ya mwili yetu, lakini muda wote tabu zetu zisiwe chanzo cha kutoka kwa Mungu kwenda kwa pande wa pili. Sasa anachomwambia Mungu Ibrahim na Mungu anamwambia Ibrahim kupitia kwa malaika, anasema kwa sababu nimekujaribu kashinda huu mtihani, umeushinda, hujaanguka, hujaenda huko kwingine. Basi katika kubariki nitakubariki. Na baraka zake inaonekana ni za uzao na vitu. Anampa baraka zote. Tusome mstari maana Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa unaona sharti leo umetenda neno hili wala hukunizuia mwanao mwana wa pekee, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. By the way, ingekuwa dunia wangeona sasa hizi baraka gani? Unanipa watoto wakati mimi nataka nifunge uzazi alafu unaniambia utaniongezea watoto, unanitia mzigo wewe. Si ndivyo dunia ilivyo? Lakini Mungu anasema hapana. Mimi baraka zangu za kweli nitazipitisha katika uzao, mchanga wa baharini na nyota za mbinguni. Hizo ni baraka za Mungu. Leo hii watu wanataka tu baraka za vitu. Mungu anasema nitakubariki hivyo wote lakini na hiki nacho nitakubariki ambacho ndio baraka kubwa. Tusonge mbele kidogo, muda umeenda. Twende katika hoja ya pili. Hii hoja kwa kweli ilikuwa ndefu sana, ilikuwa ni somo la Jumapili. Twende katika hoja ya pili. Hoja ya pili inasema, na hii ni ndio nafikiri ni hoja nzito vile vile kama ile ya kwanza. Taswira ya au lugha ya picha basi ya Kristo katika Isaka. Tutaona kwamba mazingira ya Isaka kwenda kutolewa kafara au kutolewa dhabihu za kuteketezwa ndivyo ilikuwa ni taswira ya Kristo njia atakayoipitia. Tutaona kwanza kwamba yote inafanyikia kwenye eneo moja la kijiografia, hapo hapo Moria, ambapo ndipo Yerusalemu, vilima vya Yerusalemu. Nje kidogo ya jiji ya mji wa Yerusalemu ndipo Golgotha, ndipo Kristo alipohukumiwa. Hapo hapo ndipo na Isaka alipo anaenda kutolewa kafara. Hem tuhaki maneno haya kwa maandiko. Kwa hiyo hoja ya pili inasema ufanano au taswira ya Kristo katika Isaka kufanywa kafara au kufanywa dhabihu. Na unaweza sasa maana yake ni nini? Hii taswira inatusaidia nini? Mungu na Kristo alikuwa na tabia, anaongea kwa taswira, kwa lugha ya picha na mifano. Kristo Biblia inasema wala bila mifano hakufundisha jambo lolote au kutoa mfano kwamba mfano wa Kristo atakavyouawa, atakavyotolewa sadaka kwa ajili ya watu wote wa muaminio, ni mfano wake ni kama huu, unaanza kuutoa ni kama wa Isaka. Tuangalie ule ufanano. Tusome kutoka katika twende kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 12. Twende haraka, ndio umeenda kweli na hoja bado ni nyingi. Mathayo 12:40 anasema hivi. Mathayo 12:40. Tuone Mungu ana tabia kutumia taswira na tutaiona vile vile hapa. Mathayo mlango wa 12 mstari ule wa 40, Biblia inasema Yesu akinena mwenyewe kwa kinywa chake. Anasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Unaona kwamba Mungu, Wakristo wakisoma kisa cha Yona Cha kumezwa na nyangumi. Wanachokiona wanaona ni kisa tu. Lakini Yesu anasema mfano nilikileta kwa kuwapa taswira ndivyo Kristo atakavyokuwa ndani ya moyo wa nchi kwa muda huo huo. Kwa hiyo kile kisa kinafundisha Kristo. Sasa hiki kisa cha tusome katika Luka vile vile. Tuko katika kitabu cha Luka mlango ule wa 17. Luka 17:29. Na hii ni kanuni, sio sehemu ya maandiko ya leo, lakini inakuonyesha kwamba Mungu ana tabia kutumia kanuni ya lugha ya picha. Na ni utaratibu wake, na Kristo anasema ndivyo anavyofundisha. Luka 17 mstari ule wa 26 anasema hivi. Luka 17 26 Biblia inasema. Anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adam. Mstari wa 29. Lakini siku ile Lutu alivyotoka Sodoma kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Mstari wa 30 anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adam. Mungu anasema mnaposoma habari za Lutu, mnaposoma habari za Nuhu, msifikiri kwamba ilikuwa tu ni hivyo tu, hapana. Anasema hiyo nimeileta kama taswira, kama picha. Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake Kristo. Sasa tuangalie sasa, tuone taswira hizi, hii taswira ya Isaka tuifananishe na Kristo. Tuone ufanano. Tutaona ni mwingi tu. Twende katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 4. Haya ni hii ni doctrine kubwa sana ya Kibiblia. Hii ukiwapelekea maaskofu wao wanaona hawaelewi kabisa, ni giza kwao. Lakini Mkristo wa kawaida wa kanisa hili anafundishwa na kuelewa. Hivi kwao ni vikubwa kwao wakina nani? Makanisa yanayowapotosha wanadamu. Anasema katika kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 4. Mlango wa 3 na mlango wa 4, hiyo miwili ya Galatia ina uhusiano mkubwa sana na habari za Ibrahimu na wanae wawili Isaka na Ishmaeli na Sara na yule Msuria wake mwingine. Kwa hiyo Hajira anaitwa. Tusome mstari wa 28. 4:28 Galatia anasema hivi: basi ndugu zangu, sikiliza, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Kwa hiyo unaona kwamba tutakuja kuona kwamba mtu akikwambia habari za Isaka kubwa kabisa kwenye Biblia ni habari za yeye, habari zake kama alivyokuwa ametolewa kwa ajili ya nini? Ya kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Ndio taswira kubwa, ndio kumbukumbu kubwa inayomhusu Isaka katika Agano la Kale. Of course ina vitu vingi vingine. Lakini anakuambia kama Isaka, habari za Isaka taswira yake ni kama sisi tulivyo watoto wa ahadi. Ahadi kwamba Kristo atakuja atatukomboa katika miili hii inayoharibika. Na ameshatukomboa katika roho. Mstari wa 29 anasema lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, akimaanisha Isaka na tushasoma Isaka, habari za Isaka na Ismaili. Sasa kwa hiyo hata tukisema tunazielewa. Tulisoma kwenye sura zilizotangulia. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo unaona kwamba ukisikia habari za Isaka kwenye kitabu ujue anaongelea habari zetu za wokovu wetu, habari za wana wa ahadi, habari za wana wa kuzaliwa kutoka kwa mapenzi ya Mungu. Isaka alizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu. Na sisi tunapookolewa ni kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa mtoto anapozaliwa mtu anamwambia hapana, naona umri wangu umeenda, nataka nizae watoto. Mwingine kabisa anasema mimi nataka unipe mtoto tu. Yaani ni mapenzi ya mwili. Lakini habari za wokovu ni mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Twende sasa turudi nyuma, twende katika kitabu cha. Kwa hiyo tumeanza kuona kwamba taswira ya Isaka ni habari za wokovu na uzao wa ahadi ambayo ni ahadi ya wokovu. Tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo tulipokuwa pale, tusome hata mstari wa 22. Mstari wa pili anasema hivi, Mwanzo 22:2 anasema hivi: Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Kwani huyu alikuwa ndo mwana wa pekee kwa hali ya kawaida wa Ibrahimu. Kabla ya hapo alikuwa na mtoto na miaka 13. Alizaliwa miaka 13 kabla ya Isaka. Lakini Mungu katika kuona kwake anamuona Isaka. Anamuona Isaka, anamuita mwana wa pekee. Kwa sababu Isaka alikuwa na kaka yake anaitwa Ishmael. Lakini Mungu anasema mchukue mwanao wa pekee. Mwanao wa pekee ni kwamba huna watoto wengine, una huyo tu. Kwa macho ya Mungu, Mungu alikuwa anamuona huyu tu peke yake. Okay. Sasa tusome kitabu cha Yohana 3:16. Hapa kidogo panahitaji ukomavu wa kiroho na naamini wote mlioko hapa mmekomaa kiroho. Umesikia Biblia kwa muda mrefu sana. Yohana 3:16 anasema hivi. Yohana 3:16 ndio mstari maarufu kuliko yote kwenye Biblia yote. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Unaanza kuona sasa uhusiano kati ya Isaka anaitwa mwana wa pekee wa Ibrahimu na Yesu Kristo anaitwa mwana wa pekee wa Mungu. Je, sisi sio wana wa Mungu? Ni wana wa Mungu kama ilivyokuwa Ishmaeli. Lakini inapokuja katika kile kiini, ile koa, Mungu anaona tunakuwa wana wa Mungu kupitia kwa huyu huyu wa pekee ambaye ni Kristo. Nje ya Kristo hatuna wana wa Mungu. Nje ya Kristo. Na hata Ishmaeli, naamini Ishmaeli alifika mbinguni ukiangalia maisha yake aliyopitia. Ila alipita kupitia kwa Isaka huyu huyu. Alipita kwa Isaka. Ile imani ya Ibrahimu ya iliyokuja kutoka kwa Mungu kaja kwa Ibrahimu kaja kwa Isaka ndio iliyomfikisha mbinguni. Hata sisi tunakuwa wana wa Mungu lakini tunapita kwa mwana wa pekee Kristo. Kwa hiyo tunaanza kuona Kristo ni mwana wa pekee, Isaka anaitwa mwana wa pekee. Hata kama kulikuwa na ndugu wengine. Ukisoma tusome Mwanzo 22, tusome mstari wa 4. Anasema hivi, Mwanzo anasema siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Siku ya tatu tunaona siku tatu zinahusika katika kafara au katika kifo, mpango wa kifo cha Isaka. Hemu tuilinganishe na hatuhitaji hata kulinganisha. Tunajua kwamba ngoja niutafute mstari. Siku tatu Yesu alikaa kaburini siku tatu. Unaona kwamba tunaanza kuona ufanano mwingi wa Isaka na of course ufanano mkubwa tumeona katika Galatia. Anasema kama vile Isaka alivyo mwana wa ahadi, vile vile na sisi ni wana wa ahadi katika Kristo. Ndio ufanano huo. Tusome katika Mwanzo bado tunafananisha Kristo na Isaka, mwana wa pekee, mwana wa pekee. Mstari wa pili anasema, nimerudi kwenye Mwanzo 22:2 anasema hivi. Akasema umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko. Isaka anatolewa, anaenda kutolewa kafara au dhabihu ya kuteketezwa katika mlima wa Moria. Ukisoma twende katika kitabu cha Nyakati, na hii ya kuingia ndani kwenye Biblia nitafanya hapa tu, baada ya hapo nitaenda katika mambo ya kawaida. Twende katika kitabu cha Nyakati wa pili. Nyakati wa pili, tusome mstari ule wa tatu. Mlango wa tatu. Nyakati wa pili. Nyakati, kitabu cha Nyakati wa pili. Mlango ule wa kitabu cha Nyakati kina sura wa pili ni kirefu, kina sura 36. Leo tuende kwenye ile sura ya mwanzo mwanzo pale. Nyakati wa pili mlango wa tatu. Mstari ule wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili tatu. Anasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi, ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Unaona ni Yerusalemu ambayo Sulemani anakwenda kujenga na anaenda kujenga na hekalu. Ndipo Kristo atakuwa anafanyia shughuli zake kwenye lile hekalu lile. Na ndipo atakapotawala kimsingi kutokea. Anasema juu ya mlima Moria. Kwa hiyo ukienda katika undani, sina muda kwa kweli, utaona kwamba Lile hekalu la Sulemani ambapo na hekalu la pili lililokuja kuharibiwa na likaharibiwa na Nebukadneza baadaye likajengwa, lilijengwa Moria. Na ndipo Kristo alisulubiwa pale pale. Yerusalemu Moria. Labda kijiografia majina yalikuwa yamebadilika. Kama hivyo katika labda Tanzania unaweza kukuta kuna sehemu ilikuwa inaitwa mkoa fulani, baadaye ukabadilishwa ukakatwa kipande ukawa mkoa mwingine. Lakini ni hapo hapo ambapo Isaka alikuwa anaenda kuchinjwa ndipo Kristo badala yake yule kondoo aliyekuja anakuja kuwa ndo Kristo, taswira yake ndio ilikuwa inakuwa hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea sana katika mambo mengi katika eneo hili, lakini twende katika okay. Kwa hiyo tunaona kwamba Isaka msingi, na nimetaja vitu vitatu tu, lakini vilikuwa ni vingi vingi sana. Tungesoma Galatia 3 na 4 tungeona vitu vingi. Ni somo la kama Jumapili mbili au tatu mfululizo. Lakini tunaona kwamba kuna uhusiano kati ya taswira ya Isaka, ahadi ya Kristo, ahadi ya uzao wa Isaka, na mwana wa pekee na nini ni taswira ya Kristo. Na ni tabia ya Mungu kutumia taswira. Twende kwenye hoja inayofuata kwa kweli. Unaweza kusema sasa hii hoja inatufundisha nini? Hii hoja inatufundisha kwamba Mungu ananena kwa namna, anasema nitaongea na watu hao kwa namna nyingi, kwa lugha nyingi na kwa namna nyingi. Mungu anaongea hata kwa lugha ya mifano na taswira, na picha na mambo mengi mengine. Twende katika hoja ya tatu, inasema tumepata kuanzia mstari ule wa 11 mpaka 14. Turudi katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tutaruka kidogo tuende mstari wa 11. Yamkini mstari ya katikati tutairudia. Mstari wa 11 anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu wapo ukunizuria mwanao wa pekee. Mstari ule wa 13 anasema Ibrahimu akainua macho yake akaangalia na tazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Hoja tunayopata hapa ni kwamba Mungu unapokuwa unapitia katika kipindi kigumu, tunapokuwa tunapitia katika matatizo, tumesongwa, hatuna namna nyingine, Mungu anakuwa yuko macho na yuko tayari kutuletea mbadala. Kazi yetu ni kuamini. Tutakuja kuona mbele kidogo, si kama nitaisema labda muda hautakuwepo. Tutaona kwamba kwenye kitabu cha Waebrania, niongeze tu kidogo. Ibrahimu alijua kwa kweli, aliondoka akiwa alikuwa mtu wa imani. Aliondoka kumtoa kafara mwanae. Alikuwa anajua kweli huyu mtu nitamuua. Hakutegemea kwamba angekutana na nini? Na mbadala wake angepata kondoo mwingine. Kondoo badala ya Isaka. Lakini sijui labda iko mbele, labda sikumbuki kama niliweka. Lakini ukisoma katika ile sura ya imani ya mlango wa 11 kitabu cha Waebrania, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa anajua kwamba hata atamuua kweli Isaka, ila Mungu atamfufua. Yaani alikuwa anajua kwamba ataenda kumfufua. Alikuwa na taswira kama ya Kristo kwamba Kristo kweli atakufa lakini atafufua. Katika kitabu cha Waebrania. Nilishindwa kuweka hii hoja humu kwa sababu kwa kweli ilikuwa na hoja nyingi. Kwa hiyo nikaona nisije nikamaliza sura nzima kwa hoja ya taswira ya Kristo na Ibrahim na Isaka. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati Ibrahimu anapitia kwenye jaribu, alikuwa ameshafika hatua ya kuchukua mkono kisu na kumchinja mwanae. Mungu anatokeza kwa wakati na kwa majira. Biblia inasema Mungu hachelewi wala hawahi. Kwa sababu kwa mfano kama angeanza angekuja mapema basi hata ili jaribu lisingekuwa. Ni sana mtu unakupa mtihani afa anakupa na majibu. Anakuacha unafika katikati ya mtihani. Ndipo anamletea msaada. Tusome Okay, yeah, tusome katika Ibrania 11. Twende kwenye Ibrania 11. 11 mstari wa 17. Ibrania 11:17. Jamani, ili haya maneno haya yanatufundisha makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Amina. Yes, hakuna kipindi ambacho Utajifunza vitu vya msingi zaidi ya kujua namna ya kupitia katika majaribu. Kwa sababu Mkristo wa kweli lazima apitie katika majaribu. Lakini ukishayajua hupati shida. Hupati shida. Hakuna kitu kibaya kama kupitia kwenye njia usiyojua. Unapita kitu sehemu kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa 17 anasema hivi. Ibrania 11:17 anasema hivi. 11:17. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanae mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Mstari wa 19. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Kwa hiyo unaona kwamba kitabu cha Waebrania kinamsifu Ibrahimu na kinatufundisha kwamba yani Mungu anatutegemea kwamba anatumia maneno haya kutufundisha kwamba tunapopitia katika majaribu tusiwe wepesi wa kuanguka. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa na kurudi nyuma, kwa sababu anatuambia kwamba Ibrahimu hata kama alitegemea kwamba Isaka angefanya nini? Angefufuka. Lakini kimsingi hakutegemea sana kwamba labda angeweza kuachishwa kumtoa dhabihu, badala yake akapewa kondoo. Lakini bado anatufundisha kwamba kuna imani kuna kumtumainia Mungu. Kumtumainia hata kama ngoja kidogo nijaribu kuleta hii hoja katika maisha yetu. Unaweza ukawa hujui Mungu atakuokoaje. Unapitia katika tabu. Kwa mfano Ibrahim alitegemea kwamba kweli atamchinja lakini atafufuliwa. Lakini sicho Mungu alichofanya. Mungu alikuja kufanya kitu chepesi chema zaidi kwa Ibrahim. Hakumpa hata nafasi ya majonzi, kwa sababu unajua mtu kama angekuja kufufua muda wa majonzi, yani yamkini angefika nyumbani akakutana na Sara wangemalizana. Kwa hiyo hakusubiri apitie katika majaribu ya kutisha, akampa majibu kabla ya kufikia kwenye ile jibu alikuwa yeye amejipangia. Hem, tujiulize, Ibrahimu alikuwa na jibu alikuwa amejipangia la imani nzuri. Alifikiri kwamba atafanya nini? Hata mtoto atakufa lakini atafufuliwa. Mungu akamwambia, akampa mbadala bora zaidi. Upi ulikuwa bora, wa Mungu au Ibrahimu? Kwa hiyo wakati mwingine tunapata matatizo, unakuwa unasema Mungu atanisaidia hivi, atanipitisha katika pana. Mungu anafikiria lililo bora zaidi kuliko wewe. Kikubwa kaa kama Ibrahim mbele yako. Leo naomba nikwambie, Mungu hana mpango wa kuwasaidia wasiompenda. Kabisa. Anasema maombi ya watenda dhambi za Mungu ni machukizo. Leo hii utaingia kwenye makanisa atakupa matumaini kama haya nayo hapa, lakini anasahau kukumbusha kwamba lazima umpende Mungu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sio mimi anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Sasa watu wote wanaamini kwamba Mungu atawasaidia, atawatoa katika matatizo, atawafufulia na nini. Sio kweli, atafanya kwa wale wampendao. Biblia inasema Mungu hufanya kazi, japo kwenye Biblia ya Kiswahili amechafua chafua kidogo. Anasema anafanya kazi kwa lengo la hawa wampendao peke yake. Hata Yesu alisema, anasema mimi siombei dunia. Naombea hawa walioniamini na wale watakaoniamini kupitia kwa hawa. Ndio hao naoombea. Lakini watu wanaamini kwamba Mungu ni kwa ajili ya wote. Hapana, Mungu anaihukumu dunia, anaipeleka kwenye moto wa jehanamu. Na wataungua milele na milele na milele. Hao hao wanaodhani kwamba Mungu anaenda kuwatendea mambo mazuri. Hapana. Mungu anawatendea wale wamchao waliomwamini, by the way. Wamchao, kumcha Mungu ni kutii amri zake. Mkinipenda mtashika amri zangu. Hivi huu mstari Yesu anaposema ni tutasoma Yohana sio muda mrefu mlango wa 14 mwakani mwaka 2021. Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Huu mstari watu wataupenda kuusikia? Kuzishika amri za Mungu? Hapana, ni kama unawatapikia. Unawaambia vitu vibaya. Amri za Mungu sio nzuri. Mungu hataki tushike amri. Ni sawa tu kuua mtoto tumboni, kutoa mimba, kufanya uzinifu, kufanya ukahaba, kufanya uchafu, lakini tutoke tu tukamsifu Mungu na ikiwezekana tumpe masalia visadaka vyetu viwili vitatu. Uongo. Huyu ni Ibrahimu mcha Mungu. Ndiye anapata mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Hemu tusogee sogee kidogo tuende katika hoja nyingine, muda umeenda.
Tusome mlango wa turudi katika Mwanzo 22. Tusome mstari wa 14 kidogo, nimeenda mbele na kurudi nyuma. Tusome mstari wa 14. Biblia inasema Mwanzo 22:14. Biblia inasema Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima, yani maana yake ni kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Mungu anampa Mungu Ibrahimu anampa Mungu jina la, analikuza jina la Mungu, anapaita jina ile sehemu. Mungu anamtendea matendo makuu na Ibrahimu hapa sawa anasema hii sehemu ni Mungu nilipokutana na Mungu akanitendea matendo haya makuu. Akanipa na hizi baraka kwa sababu ndipo alipopatia baraka zake. Lakini ndipo aliposhinda jaribu kuu na ndipo alipoitwa baba wa imani. Ibrahim anasema hapana, hii sehemu sitaiacha hivi hivi, lazima niipe jina. Anaweka mnara pale. Okay, natumia lugha ya picha lakini sidhani kama alijenga. Leo hii kama jambo likitokea, nilikuwa napita sehemu alipofia Sokoine pale Morogoro, wameweka mnara. Na likaandikwa kabisa kwamba mahali alipokufa Sokoine na nini na nini, waziri mkuu wa Tanzania mwaka 1984. Sasa ni mfano tu, lakini katika maisha yetu ya Ukristo Mungu anapotutendea matendo makuu, wakati mwingine anaweza kukupa mtoto, mpe jina la kimungu. Ibrahimu anapaita Yehova Yire kwa maana kwamba mahali hapa Mungu itapatikana. Yaani Mungu hatajificha, atatokeza. Na hiyo sehemu inakuwa kumbukumbu kwa vizazi vinavyokuja. Hem, tuende katika hoja nyingine kwenye mlango huu wa 20. Turudi katika Mwanzo 22. Tutasoma kuanzia mstari wa 15 mpaka 18. Tunapata neno kwamba baraka za Mungu hutokana na sisi kumwamini, kumtumainia na kumtolea vitu vyetu vyema, vitu vyema. Hivi unadhani katika maisha ya Ibrahimu kitu chema kuliko vyote kwenye maisha yake ilikuwa nini? Ni Isaka. Yaani naamini Isaka alikuwa juu kabisa. Lakini ndicho kitu alichodaiwa na Mungu, anasema hicho hicho chema unachokipenda kuliko vyote nakitaka mimi. Okay, mara nyingi watu tunafundisha hapa hatuweki sana sadaka mbele. Nikiri. Kwa sababu hivi wewe uulize, una mtoto ambaye anaenda shule, hajui kusoma vizuri au hajui kuandika, lakini ana uwezo wa kufanya hesabu za chuo kikuu. Au anajua kufanya, ana ujuzi fulani, labda anajua Kiingereza, anajua Kiswahili vizuri, lakini hajui kusoma na kuandika. Utafurahia? Huyo mtoto utasema kwamba amefanikiwa kusoma? Hapana, tunaanza na vile vitu vya msingi. Unaweza kusema sasa maana yake ni kwamba wakati mwingine hatuweki msisitizo katika hizi sadaka, sio kwa sababu sio muhimu. Hapana, ni kwa sababu dunia au makanisa na Wakristo walichoamini wanaamini katika kitu ambacho ni cha pili, ni hizi sadaka, ni sadaka, lakini hawakumbuki kwamba kuna imani. Uhusiano wetu na Mungu uko katika kumwamini Kristo, kulisikia neno la Kristo kwanza. Hata ungechukua, Biblia inasema katika kitabu cha Mika, anasema hata kama ningechukua mito 10,000 ya mafuta nikampelekea Mungu, kama roho yangu haijamwamini, kabla sijatengeneza mahusiano na kumkubali Mungu na kuisikia sauti yake, neno lake, hiyo mito itakuwa ni ya bure. Lakini ni kitu kikubwa hicho. Je, ni kibaya? Hapana. Tunaona kwamba kwa mtu aliyemwamini Mungu, Ibrahimu akamwamini kabisa bila shaka yote ile, juu yake anaweka na sadaka, juu yake anaweka na matendo mazuri, anaongezeka kipimo chake cha utakatifu cha kicho cha Mungu kinakuwa cha juu zaidi. Lakini imani peke yake ilikuwa inamtosha kwenda mbinguni, ila juu yake. Kwa hiyo hatutaki kuishia katika imani, hatutaki katika kusoma neno la Mungu, ni kwenda kuweka katika matumizi. Kwa mfano kama leo nimesema ukitaka kujua kwamba wewe uko vizuri na Mungu ni kusoma neno la Mungu, lakini haishii pale kimsingi, ni kulisoma na kuliishi. Ni kulisoma na kuliishi. Kuna watu wengi pia wana tabia ya kutaka kusoma neno la Mungu, analisoma anasoma, lakini analiacha pale pale basi, na usipoliishi pia halitakaa moyoni mwako. Kitu unachokisoma na ukisoma neno la Mungu na kuliishi ndipo linakaa moyoni mwako. Kwa hiyo tunaona, tusome mstari ule wa 10 na kuanzia 15 anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao pekee. Katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao Wako kama tukiwa tayari. Kitu kilicho kinamsumbua Ibrahimu ilikuwa ni uzao. Sasa huo huo uzao ndio Mungu anasema na utaka huo hako kamoja nipe. Sasa tunaona kwamba katika kubariki baada ya kuishinda ile jaribu, Mungu anamwambia sasa katika uzao ule ambao ulikuwa unakusumbua nitakuzidisha. Wakati mwingine tumjaribu Mungu kwa maisha yetu. By the way, sadaka ya kwanza ya Mungu kabisa kabla ya kumpa kitu chochote Mungu, kwanza kabisa anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Huwezi ukatoa mwili wako wenye uchafu Mungu akaupokea. Mungu anasema usiniletee vilema. Inatakiwa miili yetu kuwa dhabihu. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 12, mlango maarufu sana. Ni miili misafi mitakatifu. Miili haiwezi kama misafi mitakatifu isipotakaswa kwa neno la Kristo. Anasema ninyi mmekuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Sasa Mungu anatutaka okay, watu wanapenda kumpelekea Mungu sadaka, safi. Lakini Mungu anasema sadaka anayotaka ya kwanza ni nini? Nitoeni miili yenu ambayo ni pamoja na roho zenu. Huwezi kumpa mwili bila roho. Yaani jitoeni nafsi zenu kwa Mungu, kwa Kristo. Sasa huwezi ukaupeleka mkampelekea Mungu kitu kichafu atakikataa. Na hutakuwa na gati za kukipeleka. Kwa hiyo kabla ya ukipeleka lazima ukitakase. Utakasaje? Kwa kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hilo neno la Mungu. Kwa hiyo ni neno la Mungu litakaloenda utakasa mwili ili kusudi huo mwili uwe tayari kuwa dhabihu iliyo safi, iliyo takatifu mbele za Mungu. Baada ya hapo sasa kama mwili umeenda kwa Kristo na kuhakikishia na vitu vitaenda kwa Kristo. Kwa sababu vitu haviwezi kubaki kama mwili umeshaenda. Amina. Huo ndio kweli. Ni somo unaweza kuchukua wiki mbili kulifundisha kulielewa, lakini katika maneno haya tujue huo ndio ukweli. Ndio ukweli. By the way, hakuna sadaka inayookoa hata siku moja. Kuna sadaka inayookoa lakini inatupa uradhi wa Mungu na Mungu kutupenda zaidi. Okay, muda umeenda zaidi. Okay, ngoja tende katika hoja ya mwisho, muda umeenda. Hoja ya mwisho inasema wasiomcha Mungu huweza kufanikiwa na mara nyingi hufanikiwa. Watu wasiomcha Mungu, wasio na mpango ya Mungu, na tuishawahi kuiona. Na anajua watu wasiomcha Mungu, Biblia nzima wasiomcha Mungu wengi wamefanikiwa. Wengi tu. Na nilishawahi kutoa mfano hapa Tanzania ukitafuta matajiri 10 bora hutakuta mtu anayejijua anayemcha Mungu. Wa Mkristo anayemwamini Mungu, anayesali vizuri hapana. Utakuta ni watu tu wamefanikiwa kwa njia zao za duniani. Lakini tunaliona hili katika sura ya leo, tuanzie mstari ule wa 19 mpaka 24, nitausoma pamoja. Anasema hivi: Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba, ili Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Mstari wa 20 anasema ikawa baada ya mambo hayo Ibrahimu akaambiwa ya kwamba tazama Milka naye amemzalia sio Nahobi bana, ni Nahori. Nahori ndugu yako, au nilikuwa ndugu yake Ibrahim. Alikuwa na ndugu wawili, mmoja akafa, baba yake Rutu. Nahori ndugu yako wana amemzalia Usi mzaliwa wa kwanza, Buzi nduguye Kemueli, Kemueli baba wa Aramu, na Kesedi na Hazo na Pildashi na Idrafu na Bethuel. Bethuel akamzaa Rebeka. Hawa wana Milka alimzalia Nahori ndugu wa Ibrahimu, na suria wake Reuma naye alimzalia Teba, Gahamu, Tahashi na Maaka. Unaona huyu ndugu yake Ibrahimu, watoto wa Tera. Mmoja alikufa yule babake Nuhu. Babake Rutu alikufa kabla akiwa bado mdogo. Rutu akalelewa na Ibrahimu. Ibrahimu ndo alikuwa pamoja. Lakini huyu ndugu alibaki kule. Ibrahimu aliambia, anasema ondoka katika nchi yako ya Uri uende ukakae katika nchi ambayo amekupa, mwanze kutembea na Mungu. Maana yake okoka. Kwa nyingine nenda katika njia za Kristo. Huyu Ibrahimu amekuja yuko na Mungu anafanya nini? Hana uzao, anahangaika, anafikisha miaka 75 hana kitu, anafikisha miaka 87 ndipo kidogo anaanza kujitafutia kwake, naye anakuwa Mungu amhesabu kama ni mtoto, anakuja kumleta akiwa na miaka 100. Huyu amemfuata Kristo maana huyu mtu ameokoka, ameenda kwa Kristo. Huyu ni Ibrahimu, ndio sio? Ndugu yake huyu aliyeokoka anahangaika, anatafuta katoto kamoja nako na Mungu anakataka. Lakini angalia ndugu aliyebaki kule duniani ambaye hakuwa na Mungu. Hatumuoni Nahori akiwa anaitwa na Mungu, hana ujumbe wa Mungu.
Ana watoto 12. Mambo yamekubali. Amina. Huyu ana familia nzuri huyu. Tena anaongeza na mke juu ya mke. Kwa hiyo picha inayokuja hapa, kwa mfano katika vipimo vya dunia ungewaambia watu wa dunia kati ya Nahori huyu na Ibrahimu anayehangaika, yupi ambaye ni kigezo, ni taswira au ni ambayo dunia ingependa kuwa kama yeye? Ungekuwa Nahori, mambo yake yameenda vizuri, na watoto 12 na mwingine ana uzao mwingine na mwingine mambo yake. Taswira tunayopata ni kwamba watu wa dunia hufanikiwa bila hata Mungu, lakini mafanikio yao ni ya papo hapo, yanaishia hapo. Ukisoma katika, sina muda, nishaihubiri na nitahubiri tena. Ukisoma katika Zaburi ya 73 anasema njia zao hao watu na Ayubu anasema katika Ayubu 12, Ayubu 14, anasema njia zao zitavunjika mara moja na kupotelea mbali milele na milele na kuingia katika hukumu ya milele na jehanamu. Na wakati mwingine hata akiwa bado duniani. Anaweza kafanikiwa leo, kesho ukasikia mambo yameenda vibaya. Lakini Biblia inasema wacha Mungu wake huondoka wakiwa wameshiba miaka. Ibrahim alikufa na miaka 175 akiwa amepata kila kitu, na uzao mwingine alikuja kupewa baadaye. Baada ya Sara kuondoka alipata watoto wengi wengine. Alipata watoto wengi wengine, lakini tunaona kwamba kama Ibrahim angekuwa anamtafuta Mungu ili kusudi apate uzao, bora angekuwa hakumtafuta, kwa sababu ambao hawana Mungu alifanikiwa vizuri. Amina. Lakini thawabu ya Mungu ni kubwa kuliko thawabu ya ulimwengu. Tumshukuru Baba mbinguni, tukushukuru kwa fadhili zako. Sema asante Mungu kwa kutupenda na kutupa kusanyiko hili. Tunaomba Mungu neno hili likaendelea kutujenga, likajenga watu wako, likatupe matumaini Kristo. Na Mungu tunaomba utuepushe na majaribu mengine yanayopitia kwako mwenyewe Mungu wa mbinguni, hata yale yatakayotokana na yule mwovu. Mungu atushindie Kristo. Tunasema asante Mungu kwa sababu umetuambia kwamba tukuombe ili kusudi tusiwe katika majaribu, na yatakapokuja majaribu Mungu unayajua. Na Mungu naomba kwa watu wako, kwa kusanyiko lako, na utukusanye tena wakati mwingine na utupitishe salama katika mwaka huu tunaomalizia. Mungu wa mbinguni tukushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea. Amen.